Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ikiwa leo ni siku ya Jumapili, kwa kawaida siku kama ya leo tunakwenda kwenye anga za kimataifa, na leo niwapeleke viongozi wote wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania ngazi zote, kuanzia ngazi ya chini kabisa kwenye madrasa na msikiti mpaka ngazi ya kata, wilaya, mkoa na taifa. Twende mpaka nchini Vietnam. Tufike kule tarehe 30 Aprili mwaka 1975. Siku hiyo ni siku ambayo majeshi ya magharibi yaliondoka kwenye ardhi ya nchi hiyo kwenye operation iliyokuwa inafahamika kama Operation Frequent Wind, ambayo tunaweza kuita ni amaliyatul arriyahu almutakarrira, ambayo iliondoa wanajeshi wote wa nchi za magharibi wakiongozwa na Marekani kutoka kwenye ile iliyokuwa inafahamika kama Vietnamu ya Kusini. Siku hiyo na kupeleka wapi? Kwenye ikulu ya Vietnam ya Kusini ambayo ni maarufu kwa jina la Saigon. Nazungumzia kwa siku hiyo ambayo ilikuwa ni ikulu ya Vietnam ya Kusini, mji unaofahamika kama Saigon. Ieleweke wandugu wapendwa, kwamba palikuwa na vita kubwa tu kati ya Vietnamu ya Kaskazini na Vietnamu ya Kusini iliyokuwa inataka kujitenga. Vietnamu ya Kaskazini ikiungwa mkono na wakomunisti na Vietnamu ya Kusini ikiungwa mkono na mataifa ya Magharibi, mataifa ya kibepari. Sasa siku hiyo ilikuwa ndio siku ya mwisho ya majeshi ya Magharibi kuondoka baada ya vita kuisha. Na inaelezwa kwamba nchi za Magharibi zilishindwa au Vietnamu ya Kusini ilishindwa, lakini mimi sisemi hivyo, napenda kusema kwamba nchi za Magharibi ziliona vita haina faida kwao, kwa hiyo wao waliamua kuacha wakaondoka zao. Viongozi wa BAKWATA, kwa nini wapeleke siku hiyo? Kabla ya kukwambia kwa nini wapeleke siku hiyo, mimi ningependa nikujulishe kwamba saa hiyo, yani wakati huo, siku hiyo, wiki hiyo na mwaka huo, mwaka 1975, Vietnamu ilikuwa nchi masikini, fukara kwa mahesabu yalivyo kuliko hata Tanzania wakati huo. Nchi masikini, 70% ya wa Vietnam wakati huo walikuwa hawamiliki chakula, ni maskini wa kutupwa. Nchi hiyo ilivurugwa na vita, ilivurugwa zaidi ya madaraja na makaravati 4,000 ikiwa imevurugwa. Miji ya Vietnam ya Kaskazini, miji 6 ndio ilikuwa miji ya viwanda, ilisawazishwa kabisa, ikaisha, hakuna kitu kwenye miji hiyo. Nchi ilikuwa maskini zaidi ya Wavietnamu milioni 3 walifariki kwenye vita hivyo, milioni 2 wakiwa ni raia wa kawaida, lakini milioni 1.3 wakiwa ni askari. Wakati huo mfumuko wa bei ulikuwa 700%. Ieleweke, standard mfumuko duniani ni 2% ndio standard. Nchi fukara, yani katika zile nchi mafakiri duniani wakati huo ukihesabu nchi 5, 10 na Vietnam ipo. Lakini sasa hivi tunavyozungumza, ndugu unanitazama kwenye hiyo simu yako, inawezekana hiyo simu yako imetoka Vietnamu au kompyuta yako. Katika kila simu 10 zilizoko duniani, moja imetengenezwa Vietnamu. Na Vietnamu ndiyo nchi ya pili sasa hivi duniani kwa kuzalisha mavazi, na ni nchi ya pili duniani kwa kuzalisha na kusafirisha viatu. Nchi hiyo ni nchi sasa tunaweza kuita tajiri inayoendelea kwa kasi kuliko nchi yoyote ile duniani. Kwa hapa Tanzania, shirika maarufu linalotoka Vietnamu ni Halotel, na wamejisambaa na wametambaa na wamesambaa na wameenea dunia nzima kwenye upande huo. Na makampuni mengi sasa yanahamishia viwanda na bidhaa zao na maduka yao na masupermarket na mitaji yao wanahamishia Vietnamu. Maelfu maelfu, kuna makampuni zaidi ya 10,000 sasa hivi, na viwanda vya nje vimewekeza au vimeweka viwanda vyao pale Vietnam. Miongoni mwa makampuni hayo maarufu kabisa duniani ni Sony. Maeneo yao makubwa kabisa sasa hivi yako Vietnamu. Kampuni ya LG, Honda, Samsung ni maarufu, Puma, Canon, Intel, Adidas, Nike, Sharp na kadhalika. Ieleweke, Nike peke yao, watengenezaji wa vifaa vya michezo na mavazi, hawa wana viwanda 200 kwenye nchi moja ya Vietnam, wakati Adidas peke yake wana viwanda 77 kwenye nchi hiyo ya Vietnam. Hapa hizi sura mbili umeziona. Mwaka 1975 tarehe 30 Aprili, ninapokupeleka pale kwenye ikulu ya Vietnam ya Kusini, na maanisha Saigon kwa wakati huo, napokupeleka nchi masikini, hakuna sehemu katika nchi hiyo unaweza ukatazama hivi na ukatazama mpaka hivi, iwe sehemu hiyo haijawahi kudondoka kombora lililosambaratisha maeneo nchi nzima. Lakini sasa hivi tunapozungumza, unazungumzia nchi nzuri, nchi ambayo wastani wa pato la Mvietnam kwa sasa ni dola 2500. Ni nchi miongoni mwa nchi ambazo export ni kubwa kuliko biashara ya ndani. Export ni kubwa karibu mara mbili kuliko biashara au pato la ndani. Nchi hiyo ambayo wastani wa nguvu kazi, umri wa nguvu kazi katika nchi hiyo ni miaka 32. Nchi yenye watu ambao wanaweza kufanya kazi zaidi ya milioni 50. Tunaongelea nchi ambayo ina idadi ya watu almost milioni 90, lakini wastani wa watu hao milioni 50 wana umri wa miaka 32. Ieleweke, China wastani wa umri wa watu ambao wako kazini ni miaka 38. Kwa hiyo utaona kwamba Vietnam ina umri mzuri sana wa watu. Hivi leo nakupeleka pale kwa nini? Kwa sababu tunataka tupate jibu kwamba watu waliokuwa maskini mwaka 1975 alafu leo ni matajiri wakubwa, kila kitu kiko sawa, huduma za jamii, mabarabara, viwanja vya ndege wanavyo 300. Wana viwanja mabandari mengi mazuri makubwa ya Vietnamu. Wana uhakika sasa hivi huduma za afya zimekaa vizuri, umeme 100%, maji 100%, elimu ndio usiseme. Nini walichofanya watu hao? Na hapa ndio maana na kupeleka hapo. Tuanze hapo. Walifanya mambo matatu kwa mujibu wa watafiti wote duniani, wanakubaliana mambo matatu ndio yaliyogeuza nchi hiyo kutoka kuwa ilikuwa chini ya sifuri. Maanake kuna mtu anasema amefilisika, amebaki sasa maskini. Hapana, yaani ni mtu amefilisika, sio hana shilingi 100, bali anadaiwa milioni 10, hana kazi, hana chochote, mtu wa namna hiyo. Yaani ndio Vietnam ilivyokuwa. Lakini sasa hivi ni nchi tajiri, inashindana na China nchi hiyo, na kuna maeneo imeiacha mbali China, Japani, nchi kama hizo zote ziko mbali kabisa. Na inafahamika kwamba nchi hiyo sasa kwenye upande wa elimu imepiga hatua kubwa. Walifanya mambo matatu. Kwanza, walielewana. Pointi hiyo ndio nataka inipeleke mimi na wewe mpaka siku ya tarehe 30 mwezi 4 mwaka 1975 kwenye ikulu ya Saigon. Wakati mtu wa mwisho alipoondoka miongoni mwa wale wanajeshi wa kimagharibi, vifaru na wanajeshi wa Vietnam ya Kaskazini waliingia kwenye mji wa Saigon moja kwa moja mpaka ikulu. Walipofika ikulu, walimkuta rais au kiongozi wa wale waliokuwa wanapigania kujitenga, alikuwa anafahamika kama Duong Van. Huyo bwana Van alikuwa yuko kwenye ghorofa ya pili, akashuka chini kuwapokea wanajeshi wa Vietnam ya Kaskazini waliokuwa wanaingia wakiongozwa na kamanda aliyofahamika kama Bui Tin. Alipofika akamwambia, karibu bwana Bui Tin, nilikuwa mapema tangu asubuhi hapa alfajiri na kusubiri, nilikuwa na hamu kubwa ya kuja kukukabidhi madaraka. Hapa ndio nukta muhimu ambayo nataka niende na wewe. Kumbuka wameuana zaidi ya watu milioni 3 wameuawa huku na huku, lakini hapa anampokea hivi, alafu anatumia lugha hii kwamba nimekuja hapa, nimekusubiri tangu mapema asubuhi, nilikuwa na taarifa utakuja. Kwa hiyo bwana, ninachotaka kufanya sasa hivi ni kukukabidhi madaraka. Bwana Bui Tin akamwambia, asante sana ndugu yangu, lakini huwezi kunikabidhi madaraka kwa sasa, kwa sababu madaraka yenyewe kwa sasa huna. Sasa huwezi kunikabidhi kitu ambacho huna. Naam, huna madaraka, lakini Mimi nikwambie ndugu, ikiwa wewe ni mwananchi na ni raia mwema na mzalendo wa nchi hii, unatakiwa ufahamu, unapaswa kuachana na mawazo ya kwamba umeshindwa kwenye vita hii na kwamba wa Vietnam wa kaskazini wameshinda alafu nyinyi wa kusini mmeshindwa. Hapana, usiwe na mawazo haya. Hayo mawazo sio sahihi. Walioshindwa vita ni mataifa ya nje ambao wameondoka sasa, na sisi wa Vietnam wote, mimi na wewe na wa Vietnam wa kusini na wa kaskazini ambao tumeuana au kuuawa muda mrefu, sisi sote tumeshinda. Kwa hiyo tunapaswa kukaa sasa safu moja, tuendelee na safari ya kujenga nchi yetu. Hivi ndivyo Wavietnamu walivyoelewana. Kwanza hakutazamia mtu ambaye alimshikia mtu silaha na kuua wengi, leo ghafla atamwambia usiwe na wasiwasi, shusha mzuka, mambo taratibu kabisa, maisha yanaendelea. Ikiwa tutaungana mimi na wewe na tutaendelea kuamini kwamba hii ni nchi yetu, basi tutaijenga nchi yetu, na kuna siku moja itageuka pepo yenye neema ya hapa hapa duniani. Maneno haya ya Bui Tin ndiyo chanzo kikubwa cha nchi hiyo Vietnam kugeuka kuwa nchi nzuri, nchi iliyoendelea, nchi ambayo ina viwanda vingi, nchi yenye mabarabara na miundombinu mizuri, yenye mabarabara mazuri, yenye siku hizi zaidi ya kilomita 50,000 zilizokuwa zimevurugwa vurugwa zimetengenezwa zaidi ya mara tatu, mabandari mengi, viwanja vya ndege vya kutosha, masoko, yani kila kitu katika nchi hiyo ni cha hali ya juu kwa sasa, katika muda wa miaka michache tu, wakati yani imekwenda ikapita sana mataifa mengi ulimwenguni. Jambo la kwanza lililofanywa na Wavietnamu ni hilo, ni kuelewana. Na ndio maana nimewapeleka viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania wa ngazi zote katika siku hiyo adhimu. Na lengo langu ni kusema nini? Hakuna ugomvi kati ya shekhe na shekhe, kati ya shekhe na katibu, kati ya katibu na mwenyekiti, kati ya halmashauri na baraza la mashehe, kati ya mkoa na mkoa. Hakuna ugomvi kabisa, kwa sababu hao waliuana milioni 3, lakini mwisho wa siku wakaamka wakasema, lakini unajua sisi ni wamoja na tunajenga nyumba moja na hatutaki kugombea fito, tuanze sasa. Wale waliokuwa nje ndio hao ndio wabaya wetu, lakini sisi hapa tuko pamoja, tuanze sasa, twende. Na hawa wakakubaliana kutoka kwenye roho zao na wakaenda mbele, na leo wamefanikiwa. Na mimi nasema Waislamu wote ni kitu kimoja, popote pale mlipo, viongozi wa mabaraza ya Kiislamu, viongozi wa taasisi ya Kiislamu, nyinyi ni wamoja, hamna ugomvi kabisa baina yenu. Ni ugomvi wa kufikirika tu ambao mnaweza, kama walivyofanya ujasiri hawa Bui Tin na Van, wao wasingeelewana pale, labda mpaka leo tungezungumzia taifa lenyewe halipo kabisa, lakini walikubaliana, wakapeana mkono, wakaelekezana, bwana, hiki ndio chumba cha nini, mambo yakaisha kuanzia siku hiyo. Nasema muelewane, hakuna tatizo lolote. Ni bidii mnatakiwa mfanye kuishinda mioyo yenu, ukaona mbaya kwako ni mzuri sana kuanzia leo, na hakuna tatizo lolote. Nataka nikwambie hakuna hatari yoyote, yani hakuna walioelewana wakapata hasara hata siku moja. Khudhil afu, Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, samehe wewe, na mwenye kusamehe anapata malipo yake mara mbili, na anawalipa wenye kuwasamehe wenzao malipo zaidi ya dunia, zaidi ya ardhi na mbingu. Mtume anasema, Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, sameheaneni, puuzeni, tupilieni mbali mizozo midogo midogo baina yenu. Jambo la pili walilofanya wa Vietnam wa ndugu ni kutengeneza Albinia at-Tahtiya. Albinia at-Tahtiya. Wakaona ili tuanze tuweke kwanza vizuri, kuanzia hii ofisi tuweke vizuri, mabarabara tuweke vizuri, madaraja tuweke vizuri, kwa sababu ili tukaribishe wageni ni lazima hapa tulipo pakae sawa. Ndivyo walivyopanga, na wakawa na bidii wote, waume kwa wake, wadogo kwa wakubwa, kusawazisha miundombinu. Tuwe na zahanati nzuri, tuwe na hospitali nzuri, tuwe na mashule mazuri. Na hilo ndio la tatu waliloamua kufanya, ambalo ni kuhakikisha watu wanafundishwa. Mpaka sasa Vietnam ni nchi ya 8 kwa ubora wa wanafunzi duniani.
Yani quality ya wanafunzi, acha idadi, quality ya wanafunzi Vietnam ni nchi ya 8 ulimwenguni kwa quality ya wanafunzi, inazizidi nchi nyingi tu. Yani mwanafunzi wa Vietnam ni mzuri, ni mwelewa, amekaa vizuri kuliko mataifa mengi makubwa unayofahamu, kuliko Canada, kuliko wanafunzi wa Marekani, kuliko wanafunzi wa Ufaransa, kuliko wanafunzi wa Ujerumani, kuliko nchi nyingi unazozijua. Wamefanikiwa kuhakikisha kwamba wana wanafunzi wazuri, na kwa maana nyingine wa Vietnam kilichofanya leo ikawa nchi ya pili kwa uzalishaji wa viatu, nchi ya pili kwa uzalishaji wa nguo na mavazi yaliyotayarishwa, 10% ya simu zote na vifaa vya kielektroniki, ma TV, mafriji, si kitu gani, photocopy machine, makamera yanazalishwa katika nchi hiyo Vietnam. Sijapenda kukuletea mahesabu zaidi ili kuona ni namna gani nchi hiyo imepiga hatua, lakini elewa hivyo, nchi iko juu. La kwanza walilofanya ni kuelewana baina yao na kutupilia mbali chuki chuki zisizo na maana, kwa sababu hizo ni kama kamba zinazowavuta kwa kasi. Nyote nyinyi wawili, wenye kuchukiana, wenye kumchukia na mwenye kuchukiwa, mnavuta nyuma. Lakini la pili walichofanya ni kutengeneza bini ya tahtia, miundombinu, na la tatu ni kuboresha elimu na kuhakikisha kila mmoja anakwenda kwenye shule na kujifunza kitu kila siku. Na sisi viongozi wa Waislamu Tanzania tunaweza kuyafanya hayo mambo matatu bila kuhitaji kuagiza kitu kutoka nje. Yaani kuelewana, hatuna haja ya kuimport maelewano kutoka nje. Jambo la pili, kuboresha miundombinu kuanzia maofisi, vitendea kazi, ni rahisi kuviboresha, wala hatuhitaji chochote kutoka nje. Na jambo la tatu ni kuhakikisha kila mtoto wetu, kila kijana wetu, kila kiongozi wetu anaendelea kujielimisha. Hilo pia linawezekana na hatuhitaji chochote kutoka nje, kwa sababu ili waje sasa, hivyo ni vivutio vikubwa ajabu. Mtaona wanakuja watu kutoka huku na huku, na mwanzo na mwisho anakuja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anaweka mkono wake kwa watu walioelewana, watu walioamua kutengeneza bini ya tahtia, watu walioweka mbele elimu. Harith Othman Nkussa Sanda na Hato Ibn Mriva al-Bolisi al-Iranji, mchambuzi wa kimataifa. Plus plus plus.